Lakini usiku silali, yaani usiku ni hiyo ninaumia hapa, ingine inauma huku, ukipeleka mkono unatoa hiyo inakini.
Nilipaka mara ya kwanza walikuwa mbaya sana, lakini wakati nimesikia nyinyi mmeingia, mpaka napata hawa jamaa, napata wanatembea mzuri. Nashukuru Mungu sana kwa nyinyi. Mungu azidi kumbariki sana.
Kabla mnitibu, nilikuwanga sipati yaani usingizi vizuri, nashinda nimejikuna kuna kwa vidole. But vile mlinipea dawa nikaanza kujipaka, mpaka saa hii sijaisikia kwa kujikuna, nakula nalala tu vizuri.
Nilikuwa nanyonya damu yangu yote namaliza.
Ninamshukuru Mungu ambarikie kutusaidia, tunapona hiyo vitu, tulikuwa na shida.
From pain to hope, 6 months of healing. For many families, jiggers are more than a health condition. They are a source of pain, isolation, stigma, and lost opportunities.
Ulilala?
Nililala, lakini bado nasikia usiku na inafanya tu.
Inafanya uchungu ama ile ya kusikia
uchungu, uchungu, uchungu.
Every step hurts. Every day becomes a struggle. Children miss school, the youth and parents are unable to work. Simple activities that many take for granted become nearly impossible. Yet behind every wound lies a story of resilience, courage, and hope. This is the story of six individuals who embarked on a jigger eradication journey through a groundbreaking medical trial to fight one of the most neglected tropical diseases affecting vulnerable communities. In an effort to find effective treatments against jigger infestations, researchers introduced three experimental interventions: Funza Gel, HB001, and MB001. The trial brought together participants from different backgrounds, each carrying a burden of severe infestation and each hoping for a chance to a better life. Over 6 months, researchers closely monitored their progress, documenting every stage of recovery. Would this treatment succeed where many previous interventions had failed? When Samuel and his twin brother Simon joined the trial, every day was marked by discomfort and pain. Walking to look for opportunities to hustle was difficult. Participating in normal activities was a challenge. The same struggle was shared by several secondary school girls whose education and confidence had been affected by the condition. Together, they became the first group to receive Funza Gel. Week after week, signs of change began to emerge. The inflammation reduced, the pain subsidized, and slowly confidence returned. 6 months later, their transformation tells a powerful story, not only of physical healing, but of restored dignity and renewed hope. For Jacob and Mugala, life had become a daily battle against persistent infestation. The pain affected their mobility and limited their ability to carry out everyday responsibilities. They were under HB001. Healing required patience, monitoring, and commitment. But month after month, remarkable improvements began to appear. Swelling reduced, lesions healed, and the burden they had carried for so long gradually faded away. Today, Jacob and Mugala stand as living testimony to the potential of innovative solutions in the fight against jiggers. Among the youngest participants were primary school children whose dreams and education had been interrupted by jigger infestation. Alongside them was Douglas, whose daily life had been significantly affected. This group received MB001. At the beginning of the trial, many struggled with pain, stigma, and limited mobility. Yet, every follow-up visit, researchers witnessed encouraging signs of progress. The children began returning to school more comfortably. Playgrounds that had once been avoided became places of joy once again. And Douglas regained the freedom to move and work with renewed confidence. 6 months later, the results reveal more than healed skin. They reveal restored futures. Medical research is about more than testing treatments. It's about transforming lives. Every observation recorded, every follow-up conducted, and every participant monitored contributes valuable knowledge in the search for effective and sustainable solutions. The courage of these participants has helped advance understanding in the fight against jigger infestation. 6 months ago, these individuals were united by pain. Today, they are united by recovery. Their journey reminds us that behind every medical breakthrough are real people, real struggles, and real victories. As communities continue to confront the challenge of jigger infestation, stories like this offer something invaluable: hope. Hope that healing is possible, hope that research can change lives, and hope that one day no child, no parent, and no community will have to suffer from a preventable condition. This is not just a story of treatment, it is a story of resilience, a story of transformation, a story of hope.
Furani vile naona huyu mtoto wangu nina anafanya kazi, hakukuwa anafanya, alikuwa tu anakaa kwa njia huko. Saa hii ako tu kwa njia, saa hii ako hapa anafanya kazi, anajua mama ametoka, niingize ng'ombe. Si unaona ameenda kuingiza. Ameenda kuingiza, tutakula wingi, wacha tu.
Mimi ndugu yangu ni Mugala na nimefurahia sana vile nimeona vile ako sahi. Alikuwanga mbaya zaidi, hata watu walikuwa wanatoroka. Lakini sasa naona hata akikuja kwa kwetu huko tunakaa mzuri, watu wakikuja kwake wanakula pamoja. Sasa nimefurahi sana kuona vile ako namna hii.
Kwa majina mimi naitwa Josephine Kassim, nikiwa CHP. Kusema ukweli, ugonjwa huu wa jiggers ulikuwa umeaffect huko watu wengi, na nashukuru madaktari wetu kutoka Masinde Muliro University kwa research ambayo Mungu aliwapatia ujuzi wa kutafuta dawa ya kusaidia clients wetu. Kabla hawajakuja, tulikuwa tunatumia permanganate pamoja na tumbako. Hao wagonjwa hapa nyuma walikuwa wanatuona wanatoroka, kwa sababu tulikuwa tunatumia wembe kukata tukiweka hiyo. Baada ya kuwakata na kuwaweka ndani, ni kama tulikuwa tunafungua tundu za jiggers kuingia tena kuchazana. Watu wetu walikuwa wamelala, hata wengine hawako wanatembea. Kama huyu mzee mwenye tumekaa na yeye Jacob, hangeweza hata kutoka kwa nyumba. Tulikuwa tunaingia, wakati hao madaktari waliingia, tulikuwa tunaenda kwa nyumba, tunamtoa bedroom, tunamtembeza mpaka nje. Lakini nashukuru wakati alianza matibabu, Jacob ameendelea vizuri, tumekuwa tukifanya follow up mpaka saa hii. Jacob saa hii anatembea, mwenyewe anajitafutia kila atakula, mwenyewe anafanya shughuli zake za boma. Kwa hivyo kama kunaye mwenye ako na shida, sasa hatujawahi, madaktari hawajawahi mtibu. Kwa hivyo nasema asante sana kwa madaktari wetu, Mungu awabariki, awainue, awape ujuzi zaidi, mzidi kusaidia watu dunia mzima, sio Kenya tu, ni dunia mzima.
Tunashukuru Profesa vile umesaidia Mugala, hata other community members wenye wako na jiggers pia wanatamani wapone vile Mugala amepona, na tunakuombea baraka ni uendelee kusaidia community yetu.
Watu wengi walikuwa wanagonjeka ugonjwa ya jiggers, walikuwa wanakuliwa na madudu ya jiggers. Hiyo jiggers ilikuwa inawanyonya damu. Sasa madaktari vile walitibu watu kwa area ya Kawangware Jenio, sasa wale watu walipona na ile madudu zikaisha.
Sasa ndugu yangu George Kigan vile alipata kazi ilikuwa mwezi wa 4 ikielekea kuishi, ilikuwa tarehe 25. Sasa bila alipata hiyo kazi, alipata kazi Kapsabet. Bila alipata kazi Kapsabet, ndugu yangu Kigan alikuwa anapona kabisa. Sasa ndugu yangu Kigan bila alienda kwa kazi, alikuwa anapona kabisa, hakukuwako na shida yoyote. Alienda kwa kazi kama ako mzima.
Mimi hiyo siku yenye nilipewa dawa, nilikuwa na mzazi wangu nyumbani, zilikuwa zimempata hiyo, lakini zilikuwa moja moja. Hata vile nilipewa dawa ilitusaidia sisi wote, nilitumiako pia naye akatumia. Venye tulitumia hii dawa zilipotea kabisa, sijaiona tena.
Sababu hapa nauma, hapa nauma, hapa nauma, mkono nauma. Ai, Usingizi hakuna, na nabeba mguu tu namna hii.
usingizi hakuna.
Ai, nachoka. Kitu gani basi, shetani yuko. Lakini Mwenyezi Mungu aliponyesha mimi. Na nilipona, nilipona tu. Nilipona, lakini nilimwambia mama, amini nitapona. Hakuna shida. Natembea hata Kapenguria, naweka unga, natembea huko, naweka.